Kwanza tungependa kufahamu kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Anderson Ntale. Ni mkazi wa Stakishari eneo hili, ila makazi yangu ya maisha na familia yangu iko Mtwara.
Okay.
Lakini kwa sasa niko hapa Stakishari na hapa ni nyumbani kwetu, ndio eneo letu ambalo nilikuwa nimezaliwa toka miaka hiyo ya zamani.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani pia.
Nyumbani kabisa.
Ya, ni nyumbani kabisa kwa wazazi wangu, kwa baba na mama.
Sawa sawa sawa. Tuliweza kupata tu taarifa na tulipata kwa njia ya simu. Huyu ndugu yetu bwana.
Ndio.
Na alivyonipigia simu akaniambia bwana kuna tukio moja mbili tatu, lakini kidogo tulikuwa nje ya mkoa, kwa hiyo tukashindwa kuweza kufika kwa muda mwafaka.
Ya mkoa sasa.
Unaweza kutuambia tukio lilikuwaje na jambo husika liko vipi?
Hili tukio kwa sababu mhusika mwenyewe analifahamu, maana ni mtaalamu wangu, huwa kuna muda mwingine nikipataga changamoto kama hizi huwa namtafuta na kumjuza, na yeye ananipa maelekezo mawili matatu ya kufanya. Hili tukio linafahamika toka nilipofika kutoka Mtwara. Nilikuta hili tukio lilikuwa linawasumbua watu kwa muda mrefu sana. Especially watu wanaofanya biashara kwenye maframe. Wengine walikuwa wanalalamika kwamba
Hizi frame ambazo tumeziona hapa mbele.
hizi frame ni za nyumbani, ni mali ya nyumbani ambayo ni mali ya mamangu mzazi, mwalimu mstaafu.
Okay.
Kwa hiyo hilo tukio lilikuwepo na limekuwa limewasumbua watu takriban almost kama miezi miwili au mitatu hivi kama sikosei.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyofika hapa nilimuona yule kiumbe alikuwa anakuja, sometimes anaishi juu ya dari, anachungulia, anarudi. Yaani
Kwenye frame ama ndani sasa?
no, alikuwa juu ya dari. Kwa hiyo kuna muda alikuwa anawasumbua wafanyabiashara kwenye madari, alikuwa ana run kwenye madari tofauti tofauti, anaweza akapita kwenye dari ile akawa anatembea.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sasa ukisikia ule mungurumo si unakuwa mwoga. Lakini sasa tukawa tunajiuliza huyu ni kenge wa aina gani? Kwa sababu maisha ya kenge sisi tunafahamu vizuri sana kenge anaishi mazingira gani.
Sawa sawa.
Kadri siku zilivyozidi kwenda, vioja vilikuwa vinaendelea kuhusu mdudu yule. Kwa hiyo nikaona nisipoteze muda kwa sababu anaweza akadhuru au akafanya jambo lolote likaleta hamaki kubwa sana kwenye jamii.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nikamtafuta mjomba wangu, ndugu yangu Mustafa, ambaye kidogo ni mtaalamu wa hivyo vitu. Kwa hiyo akanipatia aina fulani ya dawa ambazo yeye huwa anazitumia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaja eneo hili nikajaribu kuzungushia eneo lote la nyumbani kwangu hapa, na ndio baada ya kesho yake niko nafanya shughuli zangu za kufuafua hapa nje na usafi, nikamkuta yule kenge ameganda pale juu ya bati kwenye choo kile hicho kidogo hapa, amekaa pale, hichi hapa hichi.
Okay. Okay.
Alikuwa ameganda pale juu ya bati, anashindwa kumove yani.
Hicho cha mbele hicho.
Kwa hiyo sasa kutokana na maelekezo ambayo nilikuwa nimepata, nikabidi mimi nimwanze kumwataki.
Okay.
Ndio akawa ametoka pale juu, akawa na kama ananirukia mimi.
Kama nakuvaa.
Kama ananivaa hivi. Kwa hiyo nikawa najaribu kushindana naye au kukimbizana naye, wakati anataka kunijeruhi na mimi namzuia na lile gongo. Kwa hata mimi kidogo niliumia kwenye mwili wangu kwa sababu ya kuteleza hapa na pale. Lakini nashukuru Mungu kila alichonisaidia ndugu yangu Mustafa kimefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu ilifikia mwishoni nikaweza kumkamata yule, na kuna muda tukawa tumemhifadhi sehemu ili kwa ajili ya kumwangalia kile ambacho kitatokea kwa maelezo ambayo nilikuwa nimeyapata kwa ndugu yangu, na bahati nzuri Mungu akafanya vile vile. Kwa hiyo yule kenge baadaye akatapika ilizi. Kwa hiyo ile ilizi inasadikika kuwa ni chuma ulete ambayo kuna mtu alikuwa ameweka maeneo, hatuwezi kumtaja kwa jina ila tumeshamfahamu, alikuwa ameweka kwa ajili ya shughuli zake za chuma ulete. Sisi kwetu kule Mtwara tunataga mangopo, yani kungopola. Mtu anakungopolea kile kitu chako, riziki yako ambayo umeitafuta kwa masaa 24, yeye anaichukua yeye kwa mazingira ya utata.
We.
Kwa hiyo mpaka hapa tunapozungumza tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yule kenge tumemdhibiti na amekufa na ametapika ile ilizi yake, lakini bila haya nisingeweza peke yangu.
Sawa sawa.
Kuna mtaalamu ambaye alinisaidia, Mustafa ambaye nipo naye hapa. Kwa hiyo namshukuru pia kwa hilo.
Sawa sawa. Ningependa kufahamu kitu kimoja kwa namna moja ama nyingine. Umeweza kuzungumza kwamba ulipambana. Ulipambana mwenyewe ama kulikuwa na watu wengine?
Kwanza mimi nilikuwa peke yangu. Mimi mwenyewe ni jasiri pia. Mimi nilikuwa peke yangu kwa sababu alishanipa maelekezo Mustafa. Kwa hiyo nikawafanyia kazi vile vile jinsi alivyokuwa amenipa. Kwa hiyo nilipopita aliponielekeza niliweza kufanikiwa. Nilikuwa peke yangu tu. Hata wakati namkamata kule nje barabarani napo nilikuwa peke yangu, kwa sababu hata raia waliweza kumkimbia kipindi ametoka eneo hili, anakimbia sasa ili aende kukimbilia huko anapotumiwa na huyo mtu ili aende kujificha. Kwa hiyo bahati nzuri nikamwahi pale, nikamkamata, nikamleta, nikafuata maelekezo yale ambayo niliambiwa.
Na ulimkamata vipi sasa? Kwa mikono kabisa ama kwa mikono kabisa?
Yule kenge nilimkamata kwa mikono. Kwa mikono. Yule kenge nilimkamata kwa mikono. Hata watu waliona. Nilimkamata kwa mikono.
Nilimkamata mkia. Kwanza nilianza kumbinya ule mkia kwa ile ambao nimeshika. Pap. Kwa hiyo nilipomkamata mkia ule, kwa sababu huwa naamini kwamba nguvu nyingi sana kenge anazo mkiani, kwa hiyo nikawa nimemshikilia mkia. Baada ya kumshikilia mkia kuja naye huku ndani, nikajaribu kumzimisha ili apunguze zile hasira alizokuwa nazo, nikampiga ukutani kama mara mbili papa. Kwa hiyo kwa mkono papa, no, kwa akazimia kidogo.
Ulimpiga kwa mkono wako hivi?
Kwa hiyo nilipomleta ndani akawa ametulia hapa chini, tumemweka kwenye maeneo ili tuweze kupata uhakika wa kile kitu ambacho tulikuwa tumekidhamiria.
Okay.
Kwa hiyo baadaye kuna muda fulani amekaa yule akaanza kama anatapika. Kama anatapika. Basi akaitoa ile hirizi, sisi tukachukua ile hirizi tukahifadhi. Na yule alivyotoa tu hirizi ile akawa amekufa.
Ah.
Na hiyo tukio hilo sio moja tu, mwanzoni napo kulikuwa kuna paka ambaye alikuwa amewekwa kwenye frame juu ya dari. Sasa sijui alikuwa amewekwa kwenye mazingira gani, nayo ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa msaada wa Mustafa. Na ilikuwa hivyo hivyo, na paka alikuwa anakunya takribani. Kuna siku tumepanda hapo kwenye dari tunatoa mavi yake, tulipata kama vile vidumu vya maji ya uhai vya lita 5 5 vile. Vilikuwa kama vitatu hivi na nusu, sikosei, kitu kama hicho.
Vimejaa.
Vimejaa top mavi ya nyao ambayo alikuwa anakunya juu. Lakini ukiwauliza wenyewe wahusika kwa zile frame wanakuwa kama ni vitu ambavyo havielewi. Lakini sasa sisi ambao tunaona mbali tulishajua ni tatizo nini. Kwa hiyo hapo nikafanyaga mawasiliano na ndugu yangu akanisaidia, yule paka mpaka leo hii tunapozungumza hayupo tena. Na maana kwenye ile frame iko safi, watu wanafanya shughuli zao vizuri za kimaisha, wanapata fedha, wanaendelea. Lakini mwanzoni walikuwa wanashindwa kufanya shughuli zao kwa sababu yule paka akinya pananuka mle ndani, watu wakienda kufanyia makeup, kupambwa nini, hawezi kustahimili kukaa. Kwa hiyo yule dada alikuwa anapata hasara kubwa sana, ana uwezo wa kuwasha AC 3 kwa siku akiwa anafanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni, ili mradi tu apunguze ile kasi ya ile harufu ambayo ilikuwa inatoka juu ya dari. Lakini wote walifanya vile ili ile biashara irudi nyuma kwa kukosa wateja, kwa sababu huwezi kuingia kwenye frame ambayo inanuka mavi ya paka, huwezi kuistahimili kwa muda wa masaa 3 unafanywa msuko labda makeup, huwezi kuhimili.
Kweli.
Kwa hiyo tulimsaidia yule dada na akakaa vizuri na frame ile ikatulia, na sasa hivi amani ipo. Kwa hiyo haya ni maendelezo, huu ni muendelezo wa mazingaombwe ya kijiji chetu cha Stakishari.
Noma sana.
Ni noma sana, yani Stakishari jinsi ilivyo ni noma sana.
Na ningependa kufahamu kwamba maana nilisikia tetesi kwamba mlitumia mafuta kuweza kumnywesha kwa ajili ya kuweza kufanya kwamba afya kwa uharaka. Lakini kabla hujajibu swali hilo ningependa kufahamu kitu kimoja. Mlitegemea kwamba atatoa kile kitu, yani hilizi kwamba atatema, ama mlikuwa hamjui chochote?
Kwanza mimi nilikuwa sifahamu chochote, lakini nilielekezwa tu na mtaalamu kwamba huyu kama ana kitu chochote tukimfunikia kwenye kitu chochote, ni ndoo au ungo au kitunga, vile vitu fulani ambavyo nafahamu vya kiasili, asionekane na mtu yoyote kwa kipindi ambacho ameingizwa mule ndani, atatoa kile kitu. Na mafuta kwa kusema kisayansi kuna vitu anasaidia, yanakwenda kukata. Umeona? Kwa hiyo hata kama ulikuwa hutaki kutoa utatoa. Kwa hiyo kilichotokea yule nikabidi nimuongezee mafuta ili kama hata akikataa kutoa atoe kwa lazima. Kwa hiyo kilichotokea kikatoka.
Okay.
Kile nilichoambiwa nikafanikiwa, kwa hiyo kikatoka.
Hilizi ilikuwa ni rangi gani?
Ilikuwa ni nyekundu.
Nyekundu.
Ilikuwa ni nyekundu na ilikuwa ni kubwa tu kama ukubwa wa kidole gumba. Ilikuwa ni nyekundu na ilikuwa na mkia mwekundu pia. Yaani yote yenyewe ni nyekundu na ina mkia mwekundu.
Na labda katika hilizi mjaribu kufungua kuangalia nini ambacho kipo ndani yake.
Hatukutaka sana kufungua kwa sababu mimi mtaalamu wangu ananiambia hiyo imeisha. Kwa hiyo sasa mtu akishakwambia imeisha, hakuna sababu za kuhangaika tena kufungua, si kufanya nini. Alichonipa tu maelekezo, bwana choma moto, achana navyo, hiyo imekwisha sasa. Yaani yeye huko aliko habari anayo, alifanya hivyo vitu.
Okay. Sawa. Na mpaka sasa mmesikia tetesi yoyote labda?
Tetesi zipo, lakini sasa kwa sababu kulingana na maisha yetu huwezi ukasema ukamwanika mtu hadharani, lakini tetesi zipo.
Yeye hali yake inaendeleaje ni?
Yaani mtu huyo kidogo hayuko sawa.
Okay.
Hayuko sawa na hayuko mbali. Yuko hapa hapa jirani, hayuko sawa.
Ah.
Na hizi zote ni nguvu ya Bwana Mustafa.
Sawa sawa.
Yaani wewe ukimwona Mustafa tu mambo yote yanakaa sawa.
Sawa sawa. Ina maana kwamba nani alikupa connection ya ndugu yetu hapa?
Bwana Mustafa. Akamwambia Mustafa mimi connection yake nilipata mimi mwenyewe kwa sababu kwanza Mustafa yupo kwenye eneo langu la kazi zake anazofanya za kujiingizia kipato. Kwa hiyo huwa tunaonana, na mimi ni mjomba wangu, ananiita mjomba, ni rafiki yangu, tuna roll kwenye maisha hivi. Kwa hiyo nilipopata tatizo moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa namwamini kwa asilimia kubwa sana, kuna mambo mengine tulishashirikiana ya kimaisha na ya kijamii pia kama haya.
Kwa hiyo ndio maana nikamface, nikamwambia, nikamwelekeza, yeye akaniambia inabidi ufanye hivi, ufanye hivi. Yeye alijua mwenyewe alikopita, kwa hiyo siwezi kuingilia sana mambo yake. Ila alichonielekeza mimi ndo nilichokifanya na nikapata majibu hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza nikasema namshukuru sana kwa sababu bila yeye nisingefanikiwa huko wala nisingefika huko. Ndio.
Na ilifika hatua labda hatua gani mkazichukua mara baada ya kiumbe kufa sasa?
Baada
Kiumbe kufa.
ya kiumbe yule kufa, kwa maelekezo mimi alionipa mwenyewe, kwa sababu aliniambia yule akisha kufa hana tena mkakati mwingine wote. Cha msingi ili tuweze kufanikiwa, ukimwacha hivi hivi watakuja kumchukua. Kwa hiyo huyu inabidi achomwe moto, ateketee kwa majivu kabisa kwa moto. Kwa hiyo kilichofanyika yule akachomwa, lakini bahati mbaya hakumalizika wote. Ila ilizi naye mwenyewe alichomwa sana na moto. Baadaye tukatumia zoezi la kumuhifadhi chini, ambapo yuko pale amezikwa. Kuna sehemu pale tulichimba shimo tukamuhifadhi pale.
Okay.
Lakini mwanzoni mtaalamu ananiambia huyo usimwache eneo la wazi, kwa sababu ukimwacha eneo la wazi wenyewe watakuja kumchukua, kwa sababu vitu hivi bado ni mali zao. Lakini ukimchoma moto
Sababu hiyo umesikia? Yule unaweza ukasema ni kenge kwa kumwangalia hivi kwa macho. Lakini penginepo huko watu wanalia msiba unajua. Penginepo ni kenge mtu katumwa, labda ni kenge katumwa kwa mtu bwana fulani geuka kenge enda kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nyie huku mnaangalia mnajua ni kenge kafa, kumbe huko wenzenu wanalia misiba huko.
Okay.
Ndio maana mpaka leo aliofanya hilo tukio amehifadhiwa, lakini yuko hoi anaumwa. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi jua anaumwa nini mpaka saa hizi.
Noma.
Na mimi siwezi kumfanyia chochote mpaka anifuate yeye mwenyewe.
Okay.
Au amfuate ndugu yangu hapa amuombe msamaha, bwana mimi ndio nilikuwa nafanya hivi na hivi. Atubu kwanza. Aseme bwana mimi ndio hivi na hivi, nitampa hizo dawa kwa sababu dawa mimi sinazo. Nimepewa na mjomba ninazo.
Sawa.
Nakaa nazo.
Nadhani mimi na wewe tutazungumza vizuri zaidi. Ndugu yangu nataka kufahamu kitu kimoja. Sisi tumechelewa kufika eneo la tukio. Tunaweza tukapata uthibitisho gani sasa pia?
Uthibitisho wa kujua kwamba ule kenge alikuwa alipatikana eneo hili akachoma moto. Mimi kwa sababu ya uthibitisho huwa hatupendegi mbambamba. Mimi naweza nikafukulia pale nikaona hata kiumbe chenyewe ambacho nilikifikia, sasa kimefikiwa jana tu.
Okay.
Naweza nikafukulia pale au hata kwenye simu, kwenye video ambayo tulichukua matukio baadhi, naweza nikaonyesheni pia hivyo yani. Kwa sababu mlichelewa kufika. Ingekuwa vizuri siku ile mngefika mapema, mngepata taarifa, mngefika mapema siku ile la tukio liko hot, ingekuwa ni vizuri sana.
Ah, kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini sio mbaya kwa sababu bado ushahidi upo wa kutosha.
Okay.
Na hata mwenyewe alofanya huyo hayuko vizuri. Kwa hiyo yani mwenyewe hata akisikia hizi habari inabidi apanganyike tu aje kumuona Bwana Mustafa hapa ili mambo yakae sawa. Bila hivyo ina maana ana mwezi wake mmoja tu.
Noma sana.
Na kwa sababu haya yote mimi nimeambiwa na mtaalamu wangu Mustafa, ana mwezi mmoja tu.
Sawa sawa.
Na mimi namuamini sana Mustafa.
Sawa. Naomba sawa kabisa.
Kwa sababu bila yeye singefikia hapa.
Naomba kama inawezekana tupate tuangalie kama itakuwa inawezekana, lakini sawa.
Tupate kidogo ku? Haina shida. Haina shida. Inawezekana, wala usiogope. Ngoja nichukue nani chupeo.
Sawa sawa.
Hapa umeona pale? Hapa.
Hapa ndo wamemzikia.
Wewe ukasumbua.
Da.